Kwa hiyo unaweza kuwa unalinda, lakini unalinda bure, kwa sababu hauna upendo na wenzako, hauna upendo na hiyo sehemu unayolinda, hauna upendo na hiyo kazi unayoifanya. Unalinda nini? Si unatudanganya? Na kama unatudanganya sisi, unajidanganya na wewe, kwa sababu una mark time. Unapofanya kitu ambacho ukipendi, ina maana wewe mwenyewe binafsi hakiwezi kikakupenda. Usipoiheshimisha kazi unayoifanya, ile kazi haiwezi kukuheshimisha.
Sahihi.
Usije ukaona mbunge pale amekaa pale, unaweza ukaishi maisha ya zaidi ya mbunge kwa kuiheshimu kazi yako.
Sahihi.
Umenielewa? Unaweza ukaishi maisha ya zaidi ya mtu ambaye unamuona ni bora kwa kuheshimisha kile kitu ambacho unacho, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kile ulicho nacho ndio cha kwako, kiheshimu, kikuheshimishe. Kwa hiyo ukikipenda, automatically utafanya kazi kwa ufanisi, utafuatilia zile ethics za hiyo kazi ambayo unaifanya, na mwisho wa siku utajikuta una deliver kitu, unapata kitu kupitia kazi yako. Mungu hawezi kukuacha kama unafanya kazi kwa uaminifu. Sure, I'm telling you.
Sure.
Mungu hawezi kukuacha kama unafanya kazi kwa uaminifu, na huwezi ukapata matatizo, kwa sababu mimi leo ukija ukasema bwana, mimi nilipata matatizo lakini kuna polisi jamii wako fulani, sijui anaitwa nani, anaitwa mzee nani wewe? Mzee Mudi. Mzee Mudi kafanya hivi. Ah, anasema hapana, Mudi sijawahi kusikia. Kwa sababu gani? Ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo mimi ndio ninakuwa wa kwanza kumbeba. Lakini alikuwa anafanya vitu vya ovyo ovyo, ina maana mimi ningekuwa wa kwanza kusema ah, yule ngoja nimkamkamate kwa sababu amezoea. Unaelewa? Hizo ndio shughuli zake, amezoea. Lakini kwa sababu anafanya kazi kwa ufanisi, watu tunajua lazima umbebe. Hapo ndo kitu kinaitwa upendo na Mungu kaingia kati. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo kwenye swala hilo la ushirikishwaji, naamini mkitoka hapa mtashirikiana vizuri. Namba zetu zipo kwenye changamoto yoyote. Nimesikia.